Tuko live na hatuogopi lolote kama mnavyoona. Hii ni UVCCM wilaya ya Momba na hapa nikiwa na viongozi mbalimbali. Aidha tutaenda moja kwa moja kumsikiliza mheshimiwa mwenyekiti kwamba ni nini aliona hadi akaona ubunifu wa namna hii ya kufanya. Mheshimiwa mwenyekiti, uliona umuhimu gani katika kugusa swala hususan masuala ya kijamii kama haya?
Naam. Tuliona kuna umuhimu wa kuwatembelea watu wenye uhitaji mbalimbali kwa kuwa Chama cha Mapinduzi kimeshajipambanua kwamba ndicho chama ambacho kinaweza kusikiliza na kusaidia shida za wananchi. Kwa hiyo kwa kupitia hicho, kama mmoja wa vijana wilaya ya Momba, tukaona ni vema sasa tufike kwenye kituo cha afya tuwaone ndugu zetu ambao wanakabiliwa na maradhi mbalimbali.
Asante sana, ubarikiwe sana.
Kwa majina yangu mimi naitwa John Yusuf Mkami, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba. Ni maarufu kwa jina la John Madagaa. Siku ya leo kama vijana wa wilaya ya Momba tumeona tufike katika kituo hiki kuweza kushiriki katika matukio ya kijamii, na tumefanya shughuli mbalimbali, tumeona wagonjwa, tumewatembelea wagonjwa wetu, tumeona na tumejiridhisha na huduma wanaopewa. Kwa kauli yao pia wamesema wanapata huduma nzuri, na hii ni sehemu ya kuwa kama wilaya mfano, kwa sababu sisi vijana tunaamini kwamba wilaya Momba ndio wilaya baba wa wilaya zingine. Hivyo tumekuja kuonyesha hiki tulichokifanya leo, lakini kama mfano kwa wilaya zingine. Hivyo nawaalika vijana wote wa wilaya ya Momba kuanzia ngazi ya kata na matawi kushuka chini waweze kufanya shughuli hii. Sisi kama wilaya tumeanza kuonyesha kama mfano, na wao waweze kufanya hizo shughuli. Imani yetu sisi kama vijana wa Momba ni kwenda na muda katika malengo. Hivyo vijana wote lazima tuwe na hii slogani, muda kwenye lengo. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Baraka Renus Sikazwe, katibu wa Umoja wa Vijana kata ya Sogea, na hapa tupo kwa tukio moja tu ruhusiano na wilaya ya Momba. Kwa tuko kituo cha afya hapa kuhakikisha tunashiriki katika uchangiaji wa damu kwa wapendwa wetu pengine waliopungukiwa damu. Na sisi kama Mungu aliyetupa afya njema, basi ni jukumu letu sisi kuishi kwa kusudi, kwa kuhakikisha tunaokoa maisha ya watu wengine. Hivyo natoa wito kwa vijana wenzangu wote kuhakikisha tunajali umuhimu wa kuwa na jamii. Asanteni sana.
Nashukuru sana mkuu. Nimeuiwa kwa sababu sisi ni vijana wenzetu bodaboda, tunaona kila siku wanaanguka, tunasikia wanakufa kwa ukosefu wa damu. Nikaona si vema na mimi nifanye kama wanaofanya ndugu zangu wengine kuchangia damu, kwa sababu hata mimi kuna siku nitachangiwa damu. Binadamu wanasema hujafa hujaumbika. Leo najiona niko fiti, najiona nina afya tele, lakini kuna siku nitahitaji msaada kutoka kwa mtu mwingine. Sasa kama mimi sitoi msaada kutoka kwangu kwa ajili ya kusaidia watu wengine, je, nani atakayenisaidia mimi? Kwa hiyo lazima niwe mfano wa kuigwa ili na wengine wajue tunaishi kwa ajili ya kutegemeana, na wao pia waje watoe msaada wa damu.
Kijana mwenzangu, hongera sana kwa hili zoezi.
Nashukuru sana.
Vipi, unawaambiaje Watanzania na vijana wenzako?
Kwanza nadhani uchangiaji wa damu ni jambo la muhimu sana na alafu ni la msingi, kwa sababu tunapokosa kuchangia damu kuna wenzetu wanakuwa hawana damu kabisa, alafu wewe unakuwa una damu ya kutosha unashindwa kuwachangia wenzako damu. Mimi naona ni jambo jema, na vijana wote tuendelee kufanya tukio hili kila wakati, tuwe tunatoa damu kila wakati. Na kwanza nashukuru sana serikali yetu kwa kuweza kutuleta hapo kwanza hospitalini na chama kiujumla kwa kuweza kufanya hili zoezi hili endelevu. Naomba hili zoezi liwe endelevu, baada ya muda fulani tu tunakuja tunatoa damu tunachangia. Hivyo tu.
Mi nawaambia kuwa waache woga, ili jukumu ni la kwetu sisi sote. Kwa maana kuna watu ambao wanahitaji kuchangiwa damu, na sisi kama vijana yatakikana sana tuweze kujitolea juu ya kuweza kuwasaidia hawa wenzetu.
Nyuma ya kamera tukiwa na NVP Studio kuhakikisha matukio yote yanachukuliwa wazi, na hapa nikiwa na moja kati walioshiriki katika uchangiaji wa zoezi la damu, na tutamsikia je, anajisikiaje baada ya kutoa damu. Madam, hongera sana kwa hili zoezi.
Asante sana.
Vipi, unawaambiaje Watanzania na baada ya kutoa damu hali yako ipoje?
Kwa kweli najisikia vizuri kuokoa maisha ya Watanzania wenzangu hapa halmashauri ya mji wa Tunduma. Ninakuwa na furaha sana na ninawashauri watu wasiogope kutoa damu, kwa maana damu Inaokoa maisha. Huwezi jua kesho yako kwa ndugu yako, hata isipokuwa kwako, hata kwa ndugu yako, hata kwa mtu baki, bado utakuwa umeokoa maisha. Nawakaribisha kituo cha afya cha Tunduma waje wachangie damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu.
Jambo la kwanza mimi huwa nafurahi sana ninapochangia damu, kwa sababu zoezi hili linaenda kusaidia mama na mtoto, lakini mbali na mama na mtoto, hata ndugu zangu wanaweza wakapata ajali, wa Tanzania kwa ujumla, damu hizi zikaenda kuwasaidia. Lakini pia ni washauri vijana wenzangu pamoja na Watanzania, mbali kusema na chama, ni kopo nasema wajitahidi wawe wachangiaji wazuri wa damu, kwa sababu huwezi ukajua tatizo litakukuta wapi na ni nani atakusaidia. Changia damu, okoa uhai wa mama na mtoto.
Mimi ni washauri tu, hii haina madhara kwa sababu unapochangia damu kwanza unajitengenezea afya yako, hususan kwa wale wanaopatwa na usingizi wa mara kwa mara, ni damu inakuwa imezidi. Na unavotoa damu, hawatoi tu damu ni mradi wametoa, lazima upate vipimo ili wapate kiasi cha damu ulionayo, kama inafaa kutolewa au inatosha kwa matumizi yako wewe binafsi. Hivyo nitoe wito kwa vijana wenzangu, ndugu zangu, kwa sababu kutoa damu pia inachangia mama zetu wanaojifungua wamepungukiwa na damu, ndugu zetu wanaopata ajali na wale wengine wanaoumwa lakini wamepungukiwa na damu.
Kumbusha tu zoezi la uchangiaji wa damu sio kwa wanaume tu, hadi wadada kama mnavyoona. Ndugu yangu hapa amewiwa kuchangia damu kwa sababu ameona umuhimu wa kuokoa maisha ya mtu mwingine, na maana ya mtu takusikiza moja kwa moja.
Nimependa tu kuchangia damu kuwasaidia wale wenyewe hawana uwezo wa kununua damu, wa mama wajawazito pamoja na watoto walemavu, hivyo tu.
Kwa majina naitwa Frida Elman Msua, ni afisa ustawi wa jamii kituo cha afya Tunduma hapa. Tunawashukuru, asante sana.
Kama mlivyoona, kati ya wauguzi wakuu hapa wameshukuru sana kwa kitendo kilichofanyika na UVCCM wilaya ya Momba, na tunatoa wito kwa vijana mbalimbali, yoyote utakayeguswa kuja kuchangia damu, kwani unapochangia damu unaokoa maisha ya mtu mwingine. Usisahau na kujulisha kuwa nyuma ya kamera ni NVP Studio Tunduma, na popote ulipo tunapatikana. Asante.